Gilly Bonny Online TV.
Aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu, ambaye vile vile alikuwa ni kada maarufu wa Chama cha Mapinduzi CCM, kisha kuhamia CHADEMA na sasa kurudi tena CCM. Lazaro Nyalandu ametoa kauli kuhusiana na uchaguzi mkuu pale nchini Kenya. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Lazaro Nyalandu anaandika, sote tunasubiri kusikia tangazo la mshindi wa kiti cha urais kutoka Tume Huru ya Uchaguzi Kenya wakati wote wowote kuanzia saa 4 asubuhi leo. Na watakia Wakenya wa pande zote za ushindani wa kisiasa utulivu, amani na mshikamano wa taifa daima. Mungu ibariki Kenya, Mungu ibariki Afrika. Sote tunasubiri kusikia tangazo la mshindi wa kiti cha urais kutoka Tume Huru ya Uchaguzi Kenya wakati wowote kuanzia saa 4 asubuhi leo. Na watakia Wakenya wa pande zote za ushindani wa kisiasa utulivu, amani na mshikamano wa taifa daima. Mungu ibariki Kenya, Mungu ibariki Afrika. Huo ni ujumbe wa Lazaro Nyalandu katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, ndugu zangu. Lakini wako pia wadau ambao wamemfuata followers kwenye mtandao wake wa Twitter, akiwamo Chacha Heche ambaye ameamua kumjibu kwamba wakati unasubiri hilo ukumbuke ulipigiwa miguu chini ukaona ujisalimishe kwa wezi wa kura ambao hata hawakuchaguliwa. Mungu anahesabu haki, sio amani. Halafu Patrick Ole Sosopi yeye amewahi kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa CHADEMA Bavicha, akamwambia akaretweet pale, majukumu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu. Katiba iweke wazi kwamba mkaguzi mkuu atawasilisha kwa rais kila taarifa aliyotoa kwa mujibu wa katiba. Alafu kuna komenti nyingine kadhaa ambazo Lazaro Nyalandu amezipata hapa, ikiwemo hii ya ndugu huyu anaitwa Man of the People, anasema muunga juhudi hawezi rudi kujibu. Alafu Mutakiawa George anasema umempa haki yake anayostahili. Alafu Oneskania anasema aliogopa kuipambania katiba mpya. Na mwingine ni Mr Clean Sheet anasema wakati huo huo na wewe unatamani Odinga awe rais hata kwa wizi wa kura, unafikiri unafiki unawatafuna sana. Itakumbukwa kwamba Lazaro Nyalandu ni kada maarufu sana wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini hapa katikati alijiuzulu ubunge wa jimbo lile la Singida Kaskazini enzi za utawala wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kisha akajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambapo alidumu kwa muda kadhaa. Baadaye akapewa uongozi wa CHADEMA kwa kanda ile ya Singida, na baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kushika madaraka kama rais, Lazaro Nyalandu na wenzake kadhaa waliokuwa wameondoka CCM wakaamua kurejea ndani ya chama hicho. Tukiachana na Nyalandu, ni vyema pia tukapata updates kadhaa kuhusiana na uchaguzi pale Kenya, ambapo taarifa zinaeleza kwamba kinyang'anyiro kikali sana cha uchaguzi ama cha kura ni kati ya Raila Odinga na William Ruto, lakini matokeo rasmi yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi yanaonyesha mwanasiasa mkongwe nchini Kenya Raila Odinga akiongoza kwenye mbio za kuwania urais, huku William Ruto akiwa naye anaonyeshwa kwamba anashika nafasi ya juu. Reuters yenyewe wamesema kwamba Ruto ndiye ambaye anashika nafasi ya juu. Matokeo rasmi yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi nchini Kenya inaonyesha mwanasiasa mkongwe nchini Kenya Raila Odinga akiongoza kwenye mbio za kuwania urais, huku ikiwa ni asilimia 26 tu ya kura zilizohesabiwa tangu uchaguzi kumalizika kama siku 5-6 hivi zilizopita. Kwa mujibu wa matokeo yaliyowekwa kwenye tovuti ya tume huru ya uchaguzi katika ukumbi wa Bomas ya Kenya jijini Nairobi, Odinga mwenye umri wa miaka 77 alikuwa na asilimia 54 ya kura mbele ya naibu rais William Ruto mwenye asilimia 45 kufikia mchana wa Jumamosi. Kenya iliyoongozwa kwa kuwa na uchumi mkubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na demokrasia iliyoshamiri ilimfanya uchaguzi wa urais, ubunge na ugavana siku ya Jumanne ya tarehe 9 Agosti Ruto na Odinga wanaonyesha kuchuana kwenye kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta ambaye ametimiza ukomo wa mihula miwili madarakani. Kenyatta alikosoana na aliyekuwa mshiriki wake na naibu wake Ruto mara tu baada ya uchaguzi wa mwisho wa mwaka 2017. Tangu hapo amekuwa akimsogeza Odinga karibu yake na hatimaye kumuunga mkono kwenye uchaguzi. Jinsi utangazaji wa matokeo unavyowasuasua umezua wasiwasi miongoni mwa wananchi, na mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi Wafula Chebukati aliwakosoa mawakala wa vyama vya siasa ambao wanaruhusiwa kuzichuja fomu za matokeo kabla ya kuwekwa kwenye majumuisho ya mwisho. Anasema mawakala kwenye zoezi hili hawawezi kusonga mbele, ni kana kwamba tunafanya ukaguzi wa kijasusi, aliwaambia waandishi wa habari. Hatuendi mbele kwa haraka kama inavyotakiwa. Zoezi linapaswa kukamilika haraka iwezekanavyo. Wawakilishi kutoka miungano ya Odinga na Ruto hawakupatikana mara moja kuzungumzia hali inavyoendelea, lakini shirika la habari la Reuters na vyombo vingine vya habari vimekuwa vikijumlisha matokeo ya fomu za matokeo kutoka majimbo 291 zilizowekwa kwenye tovuti ya tume ya uchaguzi. Hata hivyo, matokeo hayo bado hayajathibitishwa, ingawa ujumuishi wake unamuweka vyema huko mbele matokeo rasmi ya tume hiyo. Kufikia usiku, Reuters ilikuwa imeshajumlisha jumla ya fomu 241 zikimuonyesha Ruto akiongoza kwa takriban asilimia 52.3 ikilinganishwa na asilimia 47 za Odinga, huku wagombea wengine wakiwa chini ya asilimia 1. Fomu nyingine 30 hazikuweza kujumlishwa kwenye matokeo hayo kwa sababu zilikuwa ama hazisomeki au zilikosa baadhi ya taarifa muhimu kama vile sahihi, majina ya majimbo au jumla ya kura. Fomu zilizojumlishwa na Reuters ni za awali za matokeo yake yanaweza kubadilika wakati wowote. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi Kenya, baada ya fomu kuwekwa kwenye tovuti ya tume ya uchaguzi, zinatakiwa pia ziwasilishwe moja kwa moja kwenye kituo kikuu cha majumuisho ambako wawakilishi wa vyama wanaweza kuzihakiki kuona endapo hazina mapungufu. Na wakati unasikiliza hayo, fahamu kwamba kuna sababu ambazo pengine zinaweza zikamfanya Rais Uhuru Kenyatta akadumu zaidi ya muhula wake. Ni swala ambalo tunatakiwa tujiulize mimi pamoja na wewe kwamba anaweza kuendelea kuwa rais bado kama litatokea la kutokea. Uchaguzi wa Kenya siku zote huwa na ushindani mkali, lakini kura iliyopigwa tarehe 9 Agosti mwaka huu imekuwa ya ushindani mkali zaidi katika historia ya taifa hilo, hususan wakati ambapo rais aliyoko madarakani anaondoka. Rais Uhuru Kenyatta ambaye anahudumu muhula wake wa pili na wa mwisho amekuwa akizozana na naibu wake William Ruto ambaye alichangia pakubwa ushindani katika chaguzi mbili zilizopita. Badala ya kumuunga mkono Ruto kama alivyokuwa ameahidi hapo awali, Kenyatta ameweka uzito wake nyuma ya kinara mkongwe wa upinzani Raila Odinga ambaye ana umri wa miaka 77, anashiriki kwa mara ya tano na huenda akawa mara yake ya mwisho ya kupigania wadhifa huo. Vile vile, mbali na Ruto na Raila, kuna wagombea wengine wawili waliojitosa katika kinyang'anyiro hicho ambao ni George Wajackoyah na Waihiga Mwaure. Japokuwa wagombea hao wote wanaweza kuingia madarakani mapema Septemba iwapo Wakenya watamuingiza moja kwa moja mmoja wao Ikulu, kuna matokeo ambayo yanaweza kusababisha nchi kusubiri hadi mwaka ujao kwa rais wa tano kuapishwa, hatua ambayo itaongeza muda wa rais aliyoko madarakani kudumu hadi rais mpya atakapopatikana. Kwa mujibu wa ibara ya 142 ibara ndogo ya katiba, rais atachukua madaraka kwa muhula unaoanzia tarehe ambayo rais ataapishwa na kumalizika rais mpya atakapoapishwa. Hiyo ni ibara ya 136 ibara ndogo ya pili a. Tayari Rais Kenyatta amewaondoa hofu wa Kenya kuhusu iwapo ataongeza muhula wake zaidi wa miaka 10 na kuhakikisha kwamba uchaguzi wa kumchagua mrithi wake ulifanyika tarehe 9 Agosti 2021 kama ilivyo. Hatua hiyo inajiri huku kukiwa na madai kutoka kwa wakosoaji wake kwamba kiongozi huyo alikuwa anapanga kuhudumu zaidi ya muhula wake aliyopatiwa kikatiba. Lakini je, ni matukio gani yanaweza kumwongezea muhula Rais Uhuru Kenyatta katika katiba? Kifungu cha 136 kinaeleza uchaguzi wa rais utafanyika na kifungu cha 140 cha katiba hata hivyo kinatoa nafasi kwa maswali kuhusu uhalali wa uchaguzi wa rais katika mahakama ya juu zaidi.
Na ombi la kupinga matokeo hayo linaweza kuwasilishwa katika mahakama ya juu ndani ya siku 7 baada ya kutangazwa kwa matokeo na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Ikiwa matokeo ya mwisho yatatangazwa na Tume ya Uchaguzi ndani ya siku 7 zilizowekwa na katiba kwa uchaguzi wa wiki ijayo, basi malalamiko yanaweza kuwasilishwa katika mamlaka husika. Iwapo matokeo mapya yatapangwa, basi mahakama ya juu itapitia mchakato wa awali na rais mpya ataapishwa kufikia Disemba 11 ikiwa uamuzi utafanywa kuwa matokeo ya uchaguzi ni halali. Iwapo mahakama ya juu itabatilisha matokeo mapya ya uchaguzi, Wakenya watalazimika kurejea kwenye upigaji kura Februari 4, 2023, matokeo yakitarajiwa kutolewa kwa haraka zaidi Februari 11, 2023. Ikiwa hakuna ombi lililowasilishwa kufikia Februari 18, basi matokeo mapya yanatarajiwa rais ataapishwa ifikapo Februari 25. Iwapo ombi litawasilishwa kufikia Februari 18, 2023 na kutupiliwa mbali na mahakama ya juu kufikia Machi 4, 2023, rais mpya ataapishwa kufikia Machi 2023. Hakuna kikomo katika katiba kuhusu muda gani mzunguko huo unaweza kuendelea, na wakati wote huo rais aliyoko madarakani ataendelea kuhudumu hadi pale rais mpya atakapopatikana. Unaweza kutupa maoni yako kuhusiana na taarifa hii hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny TV. TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.